1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Nani? Nini 5? 5. Na watoto wangapi?
Watano.
Watano.
Sita.
Naona watano. Wa sita yuko wapi?
Wapo sita.
Naona watoto, naona namba 1, 2, 3, 4, 5. Nikaona kati ya watu watano, nikaonyeshwa kwenye miguu yako, kwenye tumbo lako, kwenye macho yako, adui alitokea, na alitokea mwaka wa 2001. Ni muda sana, akaingia kwenye mwili wako na ukalazwa. Kuna wakati ulilazwa sana. Unakumbuka ulipolazwa hospitali? Nikaangalia huko kwenye drip, nikaangalia mara moja, mara mbili, mara tatu. Naangalia unalazwa, unalazwa, umelazwa. Wakati naangalia ulipokuwa unalazwa, akaniambia kuna shangazi, kuna wifi, kuna wifi fulani, sijui ni wifi ya mwamba muelewani.
Ndio. Ni wifi.
Ni wifi, ni wifi. Wakati naangalia huyo wifi, akatuma pepo fulani kupitia maneno makali ya Mungu ilikuumiza sana. Na kuanzia kupitia hiyo kitu ambayo ulikuwa unachukia, ikaota kitu ambacho inaitwa pressure, sukari.
Ndio.
Una pressure sukari.
Ndio.
Nikaona vidonda vya tumbo.
Ndio.
Vidonda vya tumbo. Nikauliza, akaniambia hiyo ni adui alipitia kwa wifi, alafu ile kitu ikaingia ili afe, kwa sababu pale naona kuna baraka fulani, baraka fulani fulani, adui akawa amechukia sana.
Ndio. Ndio.
Nani alikuwa anafanya kazi sijui ni serikali, kwenye serikali, mtumishi.
Ni biashara.
Ni biashara.
Ndio.
Naona mtu ambaye alikuwa anafanya kwenye utumishi serikalini.
Taki daddy. Ni mwanangu.
Ni mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Wilbert.
Robert.
Wilbert.
Wilbert.
Ndio.
Wilbert.
Professor Zali.
Wilbert. Okay, nikaona akaniambia saa hii wakati napita, hiyo sio vidonda vya tumbo, hiyo sio sukari, hiyo sio pressure, ni uchawi ambao unapitia kwa mtu wa karibu, mwanamke. Na akaniambia muombee, ataenda kuwa mpya, na utakapokwenda kule utakuwa unatisha. Mtu akikuangalia wanaanguka chini. Kwa